Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nina topic nzuri kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo tunaenda kuangalia ishara kuu saba kwamba uchawi upo na kushambulia na namna ya kutambua na namna ya kuepuka. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunarogwa, wanafanya mipango ya giza. Kuna watu hawalali, hawasinzii, wanafanya ishara zao, wanafanya mipango yao, wanafanya hila zao ili wakuangushe. Lakini kabla ya kuangalia hizo ishara saba za kuonesha kwamba kuna uchawi umeshafanywa unakusumbua, nataka tusome maneno haya. Ukisoma kitabu cha Mika 5:11 anakuambia hivi kwamba nitatokomeza matendo yenu ya uchawi nanyi hamtakuwa tena wapiga ramli. Nitatokomeza matendo yenu ya uchawi nanyi hamtakuwa tena wapiga ramli. Lakini ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 24 na 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 24 na 25 anasema hivi kwamba Bwana mkombozi wenu aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandazaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Nizitangua ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima yao na kugeuza maarifa yao kuwa ni ujinga. Kwa hiyo ukiona haya mambo saba yanakusumbua, jua ni nguvu za kichawi wameshaziweka kwenye maisha yako, usikubali. Cha kwanza ni kuchanganyikiwa au tunasema confusion. Unashangaa maisha yako yanaanza kuchanganyikiwa, huwezi ukachukua maamuzi sahihi, mambo yanaanza kuharibika, mipango inaanza kuharibika, kichwa unakuwa ukielewi, huwezi ukapanga moja ikakaa, mbili ikakaa, tatu ikakaa. Kila jambo unayojaribu kulipanga haliwezekani. Ukiona hiyo ni roho ya kichawi inakuwa inalenga kuharibu maisha yako, usiruhusu. Lakini mbili, ni ngumu kuwa makini. Yaani huwezi ukawa na concentration kwenye kitu unachokifanya. Labda ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, ni kwenye huduma, ni kwenye mtihani, ni kwenye kitu chochote unachokifanya. Ule umakini unaondoka, unashangaa ni mtu wa kupuuza, ni mtu wa kupuuza na kuanzisha vitu ambavyo si vya msingi. Unaweza ushangae ni kwenye biashara, unaanza kupuuza, uko tayari kufarakana na mme wako au mke wako, ukawaleta na ukawaamini watu wengine baki ambao wanakuja kukuangusha. Yaani unashangaa maisha yako unaanza kuyakataa mwenyewe, unaanza kutokuwa makini mwenyewe na unaanza kuishi maisha ya ajabu. Lakini cha tatu, unashangaa unakuwa na hofu. Hofu huwa ni mlango wa uchawi. Hofu ni mlango wa kulogwa. Hofu ni mlango wa kutengenezewa madawa na kuangushwa. Ukishatengeneza moyo wa hofu, ina maana imani hakuna. Imani inasemaje? Imani ni kuwa na moyo wa kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Yoshua anasemaje? Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 9, Mungu mwenyewe anatuambia tuache kuwa waoga. Ukisoma Yoshua 1:9 anakuambia, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila siku. Kwa ukianza kuona kwamba huna imani tena katika Mungu, una hofu na maisha, una hofu na wanadamu, una hofu na mambo yanayokuzunguka, jua hiyo ni nguvu ya kichawi inayolenga kuharibu maisha yako. Lakini nne, unashangaa kuna maumivu ya mara kwa mara kwenye mwili, mara kichwa kiume, mara mwili uume, mara moyo uume, mara kifua kiume, mara mwili, yani haujawahi kuwa na amani hata kidogo. Ukichunguza mwili wako ukawa unaumwaumwa, huna amani, jua hizo ni mipango ya kichawi inayoharibu maisha yako. Lakini cha tano, unashangaa unahisi hakuna mtu anayekujali, unahisi kama umeachwa, unahisi kama umetengwa, unahisi kama hakuna mtu, hakuna binadamu anayekuthamini. Nafikia hatua unaanza wewe mwenyewe hata kutojithamini, kujidharau, kuona si wa thamani hapa duniani. Lakini ishara ya sita, unashangaa unahisi kama vile upo unaangaliwa. Yaani unahisi kama kuna watu wanachunguza maisha yako, watu wanakufuatilia, watu hawataki ufanikiwe, watu wanakuwa, yaani unafikia hatua unahisi kama kuna wapelelezi wa maisha yako. Huna amani kabisa na maisha yako, huna nguvu ya maamuzi, huna chochote cha kujisimamia. Lakini saba, unashangaa unazisahau Nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Unashangaa unaanza kujitenga na Mungu, anza kuhofia nguvu ya Yesu, nguvu ya Mungu. Maisha yako yanakuwa na hofu na mashaka, unahisi labda kuna watu watakuzidi nguvu, watakuangamiza, lakini unashindwa kuelewa kwamba Yesu Kristo mtenda miujiza ni mkuu wa wakuu, Bwana wa mabwana na Alfa na Omega. Unachotakiwa kujifunza nini? Anza kusoma neno sana, anza kuwa mtakatifu, anza kuomba sana, anza kufunga, na mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kunivusha kwenye hii changamoto, akuondolee kila takataka kwenye mwili wako, na Mungu akakubariki na akakuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.